Afrika ilianzishwa kwa lengo la kutetea haki za mtoto ambazo zimekuwa zikidhulumiwa na kupelekea watoto kunyanyasika na kufanyiwa ukatili. Kauli mbiu ya maadhimisho ya sikukuu ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2024 ni elimu jumuishi kwa watoto, izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wa halmashauri ya wilaya ya Chunya tunakabiliwa na changamoto zifuatazo: watoto wenye mahitaji maalum kukabiliwa, kutengwa, kukosa maarifa na stadi za kazi, ajira za watoto mfano machimboni na mashambani, mmomonyoko wa maadili, mila na desturi potofu mfano ndoa za utotoni, kukosa malezi chanya toka kwa wazazi walezi, matumizi yasiyo sahihi ya teknolojia.
Yameelezwa mengi kuhusu mtoto wa Afrika. Tunachokitarajia ni mtoto kupata haki zake ambazo anastahili kupata apate. Tuko pamoja? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulijua hilo, serikali iliondoa gharama zote za shule, kwa maana hakuna ada. Wewe ni kumwandaa mtoto wako aende shule, lakini hutadaiwa ada, hutadaiwa. Kwa hiyo tuhakikishe tunawapeleka watoto shule kwa sababu tumepunguziwa gharama. Wewe ni kuandaa uniform. Watoto ni mahitaji. Kuna watu wanaficha watoto, hawawapi haki yao ya kwenda shule. Wanaficha watoto. Watoto wale ambao wana changamoto labda ya ulemavu wa mwili, watu wanawaficha. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha na zimejengwa shule maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunayo shule moja iko hapa Chunya mjini na tuna shule nyingine iko Makongorosi, na bado tutaendelea kujenga shule nyingine. Hata Ifumbo mnaweza mkapata shule yenye mahitaji maalum. Watoto wote wenye mahitaji maalum tuhakikishe kwamba wanakwenda shule, hakuna kumwacha mtu nyuma. Na hii ndio haki tunayoizungumza wakati huu tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Hakuna mtoto tunayemtaka kuona amebaki nyuma kwenye hili. Kama ni elimu, kila mtu apate elimu, ndipo baadaye mtawapata na wakuu wa wilaya wengine, sio yule mmoja ikaonekana kwamba ilikuwa ni bahati bahati. Hapana, watoke na wengine, watoke wakurugenzi, watoke madaktari, watoke walimu, lakini tutawatengeneza sisi wenyewe kwa juhudi zetu hizi tunazozifanya.
Niwasihi tu wazazi wenzangu, wakazi wenzangu wa Ifumbo, nimeona kuna kwaya moja ambayo ilipita hapa ikawa inatumbuiza, ile Gracious Choir. Nilikuwa nikitazama kila aliyeshiriki kwenye maadhimisho haya, naona namna ambavyo alikuwa anaguswa na hisia. Wale watoto kuna maneno wameyasema. Kwanza wanafanyishwa kazi kupita kiasi. Naomba watoto tusiwafanyishe kazi kupita kiasi. Lakini pia wamelilia upendo. Upendo hawaupati. Niombe kama kuna watu wana tabia ambazo hawawapi upendo watoto hawa, naomba wote kuanzia leo kupitia maadhimisho haya tuanze kutoa upendo kwa watoto wetu. Lakini pia wamelilia, kuna wengine wapelekwi shuleni. Sasa hivi kupeleka mtoto shule ni lazima, sio ombi tena. Na sisi serikali tunahakikisha haya mambo yote yanawezekana, na ndio maana tunajenga miundombinu mbalimbali katika taasisi zetu za elimu ili watoto waweze kupata elimu. Niombe sana ndugu zangu wazazi, maneno yale hayakuja tu kufurahisha, naomba tuyachukue tukayafanyie kazi.
Watoto wana haki kama watu wengine. Ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kujieleza, ana haki ya kuhudumiwa. Wazazi tumekwepa majukumu yetu kulingana na mfumo wa maisha ambavyo umebadilika. Wazazi wameona kama jukumu la kulea mtoto sio la kwake, bali ameweka pesa mbele, ameacha jukumu la kumlea mtoto. Wakati huo mtoto anatakiwa awe kwanza, alelewe vizuri katika malezi bora. Pamoja na kwamba tuna mahouse girl, pamoja na kwamba tuna mahouse boy, Hatutakiwi kuwategemea watu hao kwa sababu tumeona vitu ambavyo wanafanyiwa na ndugu zetu. Umemwajiri yule mtu unampa pesa, umemweka ndugu yako amlelee, lakini kwa sababu uko bize kutafuta fedha zako, mtoto analawitiwa, mtoto anabakwa, mtoto anafanyiwa unyama wa hali ya juu kwa sababu tuko bize kufanya nini? Kutafuta pesa. Kumbe mtoto anatakiwa awe kwanza, lakini mkubwa Mkubwa wapi?
Baadaye.
Usiseme naenda kutafuta pesa kwa sababu ya kikundi. Utapata pesa ndio, lakini mtoto amelawitiwa. Pesa ina raha hiyo?
Yesu